Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi chetu cha umma na wala si mwingine ila mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atanabia. Ni kama hada yetu, kama kawaida yetu, mara nyingi tunapoonekana katika peji zetu hizi za YouTube, basi moja kwa moja huwa tunawaleteni masomo, na leo nitaelezea mnyonyo, maajabu ya mnyonyo, sifa za mnyonyo katika tiba na masuala mbalimbali kwenye maradhi na kuondoa maradhi na kwenye kinga. Basi ungana nami Dr. Kapilima katika mwendelezo wa masomo hayo, lakini moja kwa moja basi ninakualika katika peji zangu zote Facebook, nitafute kama Dr. Kapilima, huo ni ukurasa, lakini unaweza kunitafuta maarifa yangu ukurasa, unaweza kunitafuta MBUI CHAWAGI siri ya mitishamba na MBUI CHAWAGI bingwa wa mitishamba. Lakini kule Twitter na like nitafute Kapilima Wizadi, Facebook nitafute Kapilima Wizadi au Khalid Kapilima au Dr. Kapilima. Lakini pia unaweza kunitafuta Imo, Telegram pamoja na WhatsApp kwa 0653 8685 59, 0653 8685 59. Lakini pia kwa 0763 220 257, 0763 220 257 utanipata WhatsApp na kawaida, na 0686 382 619, 0686 382 619 utanipata WhatsApp na kawaida. Basi njoo tujiunge katika mwendelezo wa masomo haya na ujifunze elimu mbalimbali kuhusiana na huu mti wa mnyonyo. Ya kwanza kabisa ufahamu huu mti una majina mengi sana. Wengine wanauita mbono, wengine wanauita mbono, lakini wengine wanauita mbarikiwa, lakini wengine wanaita mbarika, wengine ndio wanaita nyonyo. Huu mti una kazi nyingi sana katika tiba, kuanzia mizizi, majani, mpaka mbegu zake na mpaka mafuta. Mafuta wengine wanafanya vilainishi kwa kuweza kuweka katika vyombo vya usafiri kama vile injini, lakini mafuta ukipaka katika nywele, nywele zako zinakuwa nyeusi na laini na zinakuza nywele. Lakini haya haya mafuta ukipasha kidogo na ukanywa, basi anakwenda kuua wadudu wengi katika tumbo, tumboni nasemea. Haya haya mafuta upakwa kwenye ngozi kulainisha ngozi, lakini ukichanganya na mafuta ya nazi. Lakini mizizi yake imekuwa tiba ya maradhi mengi. Mzizi kama mzizi pekee ukichemsha ukanywa, inakwenda kuua uchawi ndani ya mwili. Lakini ukaunguza ukapata unga wake ukichanganya na asali, basi mama mjamzito akiwa anaramba itamsaidia wakati wa kwenda kujifungua asipate maumivu. Lakini mzizi huu ukichanganya na mzizi wa mwembe, mwembe dodo au boribo, lakini ukichanganya na mzizi wa mbaazi, ukachanganya na mzizi wa mgomba, mgomba huu ambao tunakula ndizi, ukachemsha ukawa unakunywa kwa muda wa siku 3, hata kama una uchawi wa aina gani unakwenda kuua ndani ya mwili wako. Lakini kamba zake unaweza ukatengeneza nyoka kichawi na akaenda kuzuru popote pale unapomtuma. Lakini mbegu zake zenyewe zimekuwa zina kazi nyingi, hasa katika kinga na kadhalika na kadhalika. Majani yake ukiweka katika maji ukichemsha na ukimkandia mtu, basi huenda kwenda kuondoa maradhi. Lakini majani yake pia ukiyaponda ukaoga, inakwenda kuondoa nuksi, mikosi na mabaraa. Mnyonyo una kazi nyingi sana. Mnyonyo unatengeneza uchawi, na ndio maana baadhi ya waganga hawachukui mafuta ya nyonyo kuweka kwenye mkoba, kwa sababu unakuwa unakwenda kutengeneza uchawi. Mnyonyo unapiga uchawi, mnyonyo unaumiza. Lakini huu mnyonyo una faida nyingi sana sana sana. Ukachukua mnyonyo mafuta yake yaliyotengenezwa na bibi kizee ukaweka kwenye chupa, ukaenda kuzika katikati ya shamba, basi mchawi yoyote atakayekuja kuchezea shamba hilo atakwenda kuangamia mwenyewe, lakini pia mazao yake yote yatakuja hapo kwenye shamba lako.
Nami ni Dr. Kapilima, King of Three Tanzania, niite mfalme wa miti Tanzania. Napatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Lakini kwa wale wote mliokuwa mikoani na nje ya nchi na wenye kuhitaji huduma na dawa, kwa wale ambao mnaweza kufika basi fikeni ofisini. Kwa wale msioweza kufika, unatumiwa dawa. Lakini kwa yule ambayo hata uwezekano wa kufika dawa hamna, basi unafanyiwa visomo na matambiko ya kuweza kufanyiwa kazi yako. Lakini wewe ambaye unateseka na majini ya muda mrefu, umehangaika hata kama miaka 20 30, majini yanakusumbua, karibu ofisini uweze kusaidiwa na majini yako tutayatoa. Lakini unahangaika na vifungo vilivyoshindikana, karibu ofisini, vifungo vyako tutavitoa. Unahangaika na kazi, kazi upati, umekuwa ni mtu mwenye kuhangaika, njoo tuweze kuosha nyota yako iweze kuwa vizuri. Lakini pia tuna uwezo kupandisha nyota ambayo imeshushwa au nyota iliyoharibiwa na wachawi au majini. Lakini tuna tiba kwa wale wanaosumbuka na miguu kuvimba, miguu kuuma, miguu kuwaka moto, miguu kupata ganzi. Lakini kwa wale mnaosumbuliwa na kisukari, presha kupanda, presha kushuka, lakini matatizo ya nguvu za kiume, uume uliosinyaa, uume uliokosa nguvu kabisa, basi karibu uweze kujipatia tiba. Kwa ule ambayo unasumbuka na mtoto wa jicho, wewe ambaye unasumbuka na uzazi, wewe ambaye unasumbuka na biashara, mume kakukimbia, mume kakutoroka, lakini mume kapunguza mapenzi na unataka kuyaongeza mapenzi hayo, basi karibu sana ofisini uweze kupata tiba hiyo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa wale ambao mnahitaji pete za bahati, pete za kinga, pete za biashara, pete za kijini, karibuni ofisini kwetu muweze kupata tiba hizo. Lakini kwa wale waganga ambao mnahitaji kupata dawa zilizokuwa za kweli kabisa, zisizokuwa na mang'aung'amu kama za Kariakoo, basi fika Gongo la Mboto. Gongo la Mboto utazipata dawa hizo dukani kwetu pale, dawa za kila aina, jumla na rejareja. Hata kama wewe upo mkoani au nje ya nchi, utatumiwa dawa na zitakusaidia. Basi naomba uweze kusubscribe au like, comment na kushare, na endelea kunifuatilia katika peji zangu zote. Nasi tumuombe Mwenyezi.